السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ndugu wapendwa, nimetangulia kusoma aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema ya kwamba qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika imewajilieni ninyi nuru na kitabu, nuru kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na kitabu kinachobainisha, kinachoweka mambo wazi. Yahdi bihi man ittaba'a ridwana, kinaongoza kitabu hicho kwa ule mwenye kufuata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, subul salam, cha muongoza ndia za amani. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na cha watoa wao kutoka kwenye ziza kupeleka katika nuru, biidhnihi, kwa idhni yake Mola. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na cha waongoza wao kuendea njia iliyonyooka. Ndugu zangu, tushawahi siku za nyuma sisi tukazungumza maudhui ya kuhusu utukufu wa Qur'ani, na ndiyo muongozo wetu. Qur'ani ndiyo muongozo wa dini yetu. Twafuata Qur'ani na hatuiepuki Qur'ani, na anaipinga Qur'ani aonesha ya kwamba hana imani, na mwenye imani ya kikweli ataifuata Qur'ani namna itakavyo, namna inavyomuongoza. Lakini leo ndugu zangu wapendwa Waislamu, nataka nizungumze machache yanayofungamana na Qur'ani, lakini hasa kile ambacho kwamba ningependa tukifikilizishe katika masikizi ya wote wanaotusikiza ni kwamba kuwahimiza watoto wetu kuifanyia kazi na kuihifadhi Qur'ani. Vijana wetu ambao kwamba tuko nao, iwe ni kijana umemzaa ni wako, au awe ni kijana ambaye kwamba wamlea yuko katika inaya yako, maanake wewe ndio umejitolea na wewe ndio ambaye kwamba umesimamia. Kuna umuhimu mkubwa ndugu zangu kujitolea sisi hasa Waislamu, mababa na walezi, kuifanyia kazi na kuihifadhi Qur'an. Ikiwa umri umekwenda na tumeshindwa tukapoteza umri wetu katika mambo ya maisha na mengine mengineo, kuna haja sisi wale ambao kwamba tuwasimamia katika watoto na ambao kwamba wanatutegemea, tusiwakoseshe hii nafasi ya wao kuifanyia kazi na kuihifadhi Qur'an, sababu kuna umuhimu sana katika jambo kama hili. Leo ndugu zangu, ziko universities na macolleges ambazo kwamba vijana wasiokuwa Waislamu wanakwenda, utaona wanahifadhi na kwenda Bible studies, wanaijua Biblia, Iwe watakwenda kuiona ukweli uliopo na wakaviringwa akili, au watakwenda kuoneshwa hali ilivyo na wakashibishwa akili zao uhakika wa dini yao. Lakini almuhimu ni kwamba wamewekewa zile colleges kwenda kutambua. Na masikitiko ni kwamba sisi Waislamu hatujafikia mahali tukajitolea kikamilifu katika kuisoma Al-Qur'anul Karim, kuifanyia kazi Al-Qur'anul Karim na kusomesha vizazi vyetu na kuwahifadhisha Al-Qur'anul Karim, ambayo Qur'ani chombo cha kitabu chenye kufanana, aya zake za fanana fanana. Mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, zile nyoyo ama zile mili ambayo kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhofu, wakiisikia Qur'ani zile ngozi zao taqsha'iru, zasisimka. Thumma talinu juluduhum, na ngozi zao hulainika, wa qulubuhum, na nyoyo zao, ila dhikrillahi, kuendea utajo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika hudallah, huo ni uongofu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yahdi bihi man yasha, Mwenyezi Mungu humuongoza amtakaye. Wa man yudlilillahu fama lahu min hadi, na anayepotezwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala hana mwenye kumuongoza. Utaona Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiisifu na kuieleza kwa maneno yake matukufu, aeleza ya kwamba ni kitabu ambacho kwamba anayesikia maneno ya Qur'ani lazima moyo wake uingiwe na imani, lazima ngozi yake na mwili wake usisimke wakati wa kuisikia Al-Qur'anul Karim. Yamuongoza, yampeleka mahali anapohitajika kupelekwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wa innahu ladhikrun lak, hii Qur'ani ni mawaidha kwako, ni utajo kwako, waliqaumika, na kwa jamaa zako. Sisi ummati wake, Qur'ani kwetu sisi ni muongozo, kwetu sisi ni mawaidha. Wasaufa tusalun, kisha mtaulizwa kuhusu hii Qur'ani, tutaulizwa tumeifanyia kazi gani? Kuhusu hii Qur'an tutaulizwa tumeifanyia nini katika maisha yetu. Sasa tuna haja sisi ndugu zangu Waislamu katika maisha yetu tuishi, lakini tusiitupe Qur'an. Sababu miongoni mwa mashtaka ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala yatayapokea kutoka kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, atapokea mashtaka ya kwamba inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hawa jamaa zangu wameifanya Qur'ani ni kitu chenye kugurwa. Manake hawakuwa na shughuli wala habari nayo, wameigura kwenye kuisoma, wameigura kwenye kuifanyia kazi, wameigura katika kuitendea yale ambayo kwamba yataka Qur'ani. Aweza mtu akawa yaisoma Qur'ani lakini akawa haifanyi kazi Qur'ani, atakuwa amegura kwa moja kati ya sampuli za kugura. Na aweza akawa mtu Qur'ani haisomi na wala hukumu zake hazifuati, huyu ndo ameigura kikamilifu al-Qur'anul Karim. Sasa wa innahu la dhikrun lak, hii Qur'ani ni mawaidha kwako Muhammad, wa liqaumika, pia na kwa jamaa zako, wasaufa tusalun, na hakika mtaulizwa nyote kwa jumla kuhusiana na Al-Qur'anul Karim, kazi gani mmeifanyia hii Qur'ani. Tuna haja sisi ndugu zangu kuhakikisha ya kwamba vizazi vyetu vaifanyia kazi na kujitolea ipasavyo kwa ajili ya kitabu hichi ambacho kwamba kiko katika mikono yetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, innal ladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao kwamba wanakisoma kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa aqamu sala, na wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum, na wakatoa kile ambacho kwamba tumewapa wao, sirran wa alania, kwa siri na kwa dhahiri, yarjuna tijaratan lan tabura, watu sampuli hiyo wanaitarajia biashara isiyokatika, biashara isiyoharibika, biashara isiyofilisika, ndio ambao kwamba wataipata watu wenye sifa hizi. Yatluna kitab Allah, sifa ya kwanza kabisa wao wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulize sisi tangu Jumaa iliyopita mpaka Jumaa ambayo kwamba tupo leo, hizi siku zilizokupita, je, umewahi kwa uchache kusoma Al-Qur'anul Karim? Ima ni kwa kuhifadhi ulizonazo akilini au kwa kushika msahafu na ukazisoma aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakumbuka lini ambapo kwamba ulikaa na Qur'ani ukasoma? Wakumbuka lini ulikuwa katika kazi zako angalau ukazipitia aya ulizozihifadhi zamani? Je, hauhitaji biashara ambayo kama biashara hiyo haifilisiki?
Biashara ambayo kwamba haiharibiki, ikiwa waihitajia, basi ndugu yangu Muislamu, ni katika kuisoma Al-Qur'anul Karim na kusimamisha sala na kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku katika mali na kila ambacho kwamba amekupa. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hadithi Mtume asema ya kwamba khairukum, mbora wenu nyinyi ummati wangu nyinyi, man taallama alqur'ana wa 'allama, ni yule ambaye kwamba ameisoma na amejifundisha Qur'ani na akaifundisha, ameisoma Qur'ani na akaisomesha. Huyo ndiye mbora wenu. Mbora si yule mwenye mali nyingi, mbora si yule mwenye kujua kuiba, mbora si yule mwenye kujua kuoa sana. Mbora ambaye kwamba yupo katika ummati Muhammad ni yule ambaye kwamba atajua kuisoma Qur'ani vizuri, kisha naye baada ya kuitambua Qur'ani kuisoma, akenda akamsomesha na mwingine. Je, ndugu yangu Muislamu, hutaki kuwa mbora wa ummati huu? Je, ndugu yangu Muislamu, hutaki kuwa mbora alotajwa katika hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam? Ikiwa ataka kuwa mbora wa ummati hunu, basi wakati ndiyo sasa kuifanyia kazi ya Al-Qur'anul Karim, kuisoma na kumsomesha mwingine. Ikiwa umri wako umekwenda wajiona uko busy, jitolee angalau kumsomesha mtu. Man aana ala talibil ilmi walau bikisrati qalamin bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kumsaidia mwenye kusoma hata kwa kalamu iliyovunjika, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba peponi. Ikiwa wewe labda msahafu umemnunulia, fees wamlipia, uniform wamwangalia, mpaka akaitambua Al-Qur'anul Karim, una ujira mkubwa sana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unakuwa ni khairukum man ta'allama al-Qur'an. Wewe labda nafasi ya kusoma ikosa, lakini allamahu, ukampitishia na mwingine kwa njia ambazo kwamba uko nazo na uwezo Mola alokupa, ukamfanya na mwingine akaitambua Al-Qur'anul Karim, utakuwa ni mbora wa ummati huu ambao kwamba ni umma mbora zaidi. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika hadithi Mtume akasema tena, la hasada illa ala ithnataini, hakuna kuhusudiana. Kuna kitu chaitwa hasad na kuna kitu chaitwa ghibt. Ghibt ni ile mtu kulilia ngoa, yani ukakaa mahali wewe ukawa watamani alichopewa mwenzako, lakini ukawa hutamani yeye akikose. Hasad ni kutamani cha mwenzako kikufikie wewe na yeye akikose. Kwa nini yule apate nyumba nafaa nipate mimi, yule sio kupata? Hiyo ni hasad. Kwa nini yule awe na watoto wazuri, mimi ndo nafaa kuwa na watoto wazuri? Hiyo ni hasad. Kwa nini yule awe na hichi kile chafaa kuwa na mimi sio yeye? Hiyo ni hasad. Lakini ukamwona mtu ana watoto wazuri, ukamwona mtu ana mke mzuri, ukamwona mtu ana maisha mazuri, ukasema natamani mimi niwe na maisha kama yale, lakini mwenzangu naye pia maisha yale asiyakose, yeye awe nayo na mimi Mungu naye anipe. Hiyo inaitwa ni ghibt, umelilia ngoa, watamani cha mwenzako lakini kutamani naye akikose kile kitu. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam asema hakuna kulilia ngoa ila katika vitu viwili. Vitu viwili, yani kama kuna kutamani kitu kikufikie wewe baada ya kumwona mwenzako anacho, basi viwili. Mtume alayhi salatu wassalam asema hivi viwili mtu kweli afaa kuvitamani anapomwona mwenzake anavyo. Akasema rajulun atahu Allahu alkitaba, mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Al-Qur'anul Karim, kawa yosoma, ana sauti mzuri, amehifadhi, ikawa yosalisha, kila mmoja yomsikia anaposoma Al-Qur'anul Karim, watu wakawa wanafurahia sauti yake, watu wakawa wanafurahia kisomo chake. Sasa wewe kwa kando, kwa kuwa hujapata neema kama hiyo, ukasema ya laita mimi ningepata neema kama ile na mwenzangu naye pia awe hataikosa. Lakini sio ujitamanie wewe kupata kile alichokipata mwenzako kisha mwenzako kitu kile akikose. La, la hasada illa ala ithnataini, hakuna kuhusudiana, hakuna kuliliana ngoa ila katika vitu viwili. Rajulun atahu Allahu alkitaba wa qama bihi ana al-layli wan-nahar, akawa mtu asoma Qur'ani usiku na mtana, asoma mtu ndo nyakati zake azitumie katika kusoma Al-Qur'anul Karim. Mtu huyo wafaa ulilie ngoa, useme ya laita na mimi ningepata kile alichokipata mwenzangu, na yeye pia kitu kile asikikose, yeye awe nayo neema kama ile ya kuijua Qur'ani na kuisoma, na mimi nami neema ile pia naomba nisiikose, niipate kama alivyoipata mwenzangu. Hili ni jambo la kwanza.
Kisha Mtume akasema wa rajulun a'tahu Allahu mala, na mtu ambaye kwamba amepewa mali, mali zile fahuwa yatasaddaqu bihi ana al-layli wan-nahar, akawa yuzipeana mali zake, yutoa mali zake usiku na mtana. Mtu huyo wafaa umlilie ngoa, manake ya laita na mimi nipate alivyopata mwenzangu, nifanye kama anavyofanya. Hadith maarufu ile Mtume aliposema kwamba ar-rijalu arba'a, watu ni sampuli nne. Rajulun, kuna mtu a'tahu Allahu al-ilma wal mal, Mwenyezi Mungu amempa ilmu akampa na mali, akawa yaitumia ilmu yake katika kuitoa mali yake. Mtu mwingine akakaa kando akasema, lau a'tani Allahu mithla ma a'tahu, lau Mwenyezi Mungu atanipa mimi kama namna alivyompa yule, la fa'altu mithla ma yaf'al, ningefanya kama afanyavyo yule. Mtume asema fahuma fil ajri sawaun, watu hawa wawili katika malipo wako sawa sawa. Yule amepewa akawa yuwafanya, na yule naye akatamani angepewa akafanya kama afanyavyo mwenzake. Mtume asema katika malipo wako sawa sawa tu sampuli hii. Akasema mtu wa tatu na wanne ni mtu aliopewa mali akawa yuitumia katika ndia mbaya, katika kila biashara chafu yeye amewekeza. Kisha kuna mtu kwa kando akasema, lau Mwenyezi Mungu nami atanipa nitafanya kama afanyavyo yule. Mtume asema fahuma fil wizri sawaun, hawa watu pia katika madhambi wako sawa. Yule ampewa mali aitumia vibaya, na huu naye hutamani angepewa naye afanye yale anayoyafanya mabaya mwenzake. Hawa katika madhambi wako sawa sawa. Ndugu zangu, kulilia ngoa ni kutamani neema ya mwenzako ikupate, pamoja na kwamba mwenzako ilompata isimkose, isimuondokee. Sasa Mtume asema vitu viwili wafaa kuvililia ngoa, yani wafaa kutamani na pia uvipate. Unapomwona mwenzako aisoma Qur'ani vizuri na ameihifadhi aifanyia kazi, wewe nawe pia wafaa utamani, ya Rabbi, na mimi nipatie kuweza kujua kusoma Qur'ani, niwezeshe na mimi kujua kuifanyia kazi Qur'ani kama namna ulivyompa mwenzangu neema kama ile, na yeye pia usimkoseshe, na mimi nami pia naitamani neema kama hiyo. Mtume asema katika hadithi, taahadu hadha alqur'ana, izoeeni hii Qur'ani, manake kuweni na kuisoma mara kwa mara. Taahadu, izoeeni hii Qur'ani, isomeni mara kwa mara, usiipeze Qur'ani. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapo kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad ipo katika milki yake, lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha, Qur'ani inakuchopoka kwa mwanadamu kama namna ngamia inavyochopoka. Qur'ani ukiipeza muda mrefu, ukija ukisoma mara nyingine utaona zile aya kana kwamba waziona upya, kumbe ni kwamba wewe umekaa muda mrefu bila kuitwalia ama kuipitia Qur'ani. Sasa Mtume asema taahadu hadha alquran, izoeni, kuweni na mazoea ya kuisoma Qur'ani kila mara, kuweni na mazoea ya kuitalii Qur'ani, kuweni na mazoea ya kurevise Qur'ani. Ukikaa, Jibril alayhi salam alikuwa akija kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na wakiisoma Qur'ani kila mwaka, akimfanyia murajaa, wakisoma Qur'ani. Ule mwaka ambao kwamba Mtume atafariki, Jibril alikuja akampitishia Qur'ani mara mbili. Na Aisha ipokea hadithi yasema, nilikuwa nimekaa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ghafla namuona na Aisha na Fatima radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, alipokuja asema la tukhti'u fi mishyatiha mishyata nabii, ile walking style yake kama walking style ya babake Mtume alayhi salatu wassalam. Akaja Mtume akamketisha mahali pake, kisha Mtume akamwambia maneno kwa siri. Alipomwambia mwanzo na Fatima akalia sana, kisha akamwambia tena kwa siri na Fatima ile maneno ya pili akafurahi sana. Na Aisha akamuuliza, mvipi, mbona uliambiwa ukafurahi na mbona uliambiwa ukalia? Mwambia, innahu sirru baini wa baina abi, hii ni siri kati yangu mimi na Mtume, kati yangu mimi na babangu. Baada ya Mtume kufariki na Aisha bado akumbuka lile tukio, akaja akamuuliza na Fatima, mbona siku fulani uliambia maneno ukalia, mengine ukacheka? Sema naam, babangu ile siku baada ya kuniambia maneno nikalia, aliniambia Jibril mimi akinijilia kila mwaka kunipitisha Qur'ani, mwaka huu amenipitishia Qur'ani mara mbili, sioni mimi hilo isipokuwa naona nimekaribia safari yangu ya kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nikalia babangu kunambia kwamba ataniondokea. Kisha akanambia lengine nikafurahi, ni kwamba babangu alinambia haikutoshi mwanangu Fatima, wewe ukiwa ni ndo madam mkuu sayyida, wewe ndio nana, ndio bibi, Watu wa peponi wote wewe ndio uko chini yake, wewe ndio uko juu yao. Bali katika hadithi imepokelewa kwamba Nana Fatima radhiallahu ta'ala anha wardaha atakuja siku ya Kiyama akiwa amempanda Buraq, yule ambaye kwamba alimtumia Mtume alayhi salatu wassalam katika safari yake al-Isra wal Mi'raj. Yule mnyama yule al-Buraq ndiyo atakayempanda na Fatima radhiallahu ta'ala anha wardaha akija naye katika mawqifu al-Qiyama. Ndugu zangu, tuizoeeni Qur'ani, tuisomeni Qur'ani, tuwe na mazoea ya kuipitia Qur'ani kila wakati, kwa sababu namna unavyoisahau Qur'ani ndiyo namna inavyokutoa katika kifua chako na katika akili yako. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema man qaraa alqur'ana, yoyote mwenye kuisoma Qur'ani, wa amila bima fihi, kisha akafanyia kazi yaliyokuwa ndani ya Qur'ani. Umeisoma Qur'ani kisha ukaifanyia kazi, maanake imeharamisha uzinifu huzini, imeharamisha uwizi ukawa huibi, imeharamisha hichi ukawa hufanyi, imeharamisha kile ukajiepusha, imekuhalalishia jambo fulani ukalifanya, imekuwekea hili ukafuata. Amila bima fihi, akafanya yaliyokuwa ndani, yale yaliyokuwa ndani ndo akayatenda, ima kwa kujikataza kwa makatazo ya Qur'ani au kwa kufuata kwa maamrisho ya Qur'ani. Amila bima fihi, asema mtu huyo ulbisa walidahu, yeye ndo anayefanya, lakini angalia malipo. Mtume asema wazazi wake wawili watavishwa tajan yauma alqiyama, watavishwa mataji ya kifalme, vile vikofia au yale makofia ya thamani mnaoyaona wafalme wanavaa. Sasa yale yapige makofia yale yapige kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mataji yale wanayovaa wafalme katika ufahari wao, piga ufahari huo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi almathalul a'la, kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Namna unavyoziona dhahabu zinavyomeremeta katika vito vya wafalme, basi kwa Mungu zaidi. Namna unavyoziona lulu zinavyopamba vito vya wafalme, kwa Mungu zaidi. Anayeisoma Qur'ani na akaifanyia kazi Qur'ani hiyo, malipo wazazi wake watakwenda kuvishwa mataji siku ya Kiyama. Kwa nini mtoto wako ndugu yangu Muislamu usimsomeshe Qur'ani? Kwa nini ndugu yangu Muislamu usijitolee kuisoma Qur'ani? Usiseme umechelewa. Usiseme umri umekwenda. Kila kitu katika maisha ndugu zangu ni nia. Ukitia nia na ukiwa na azma, lile jambo zito huwa jepesi. Waswahili wakasema penye nia hapakosi njia. As long as jambo lile walitaka, hutokosa ndia ya kulipata jambo kama lile. Lakini ikiwa jambo hilo hulitaki, hata upakawa na ndia milioni za kulifikia, hutofanya kwa sababu una ule uzito. Hata kukawa na sababu milioni za kufanya jambo, kwa kuwa huna nia ya kufanya lile jambo hutoweza kulifanya kwa sababu huna nia. Lakini ikiwa nia uko nayo ndugu yangu Muislamu ya kufanya jambo lolote katika maisha yako, basi hata kama hakuna sababu, utazitengeza wewe sababu ili ufikie pale unapotaka kufika. Man qaraa alqur'ana wa amila bima fihi, mwenye kuisoma Qur'ani na akafanya yaliyokuwa ndani yake, ulbisa walidahu tajan yawma alqiyama, watavishwa wazazi wake taji siku ya Kiyama. Angalia ubora wa Qur'ani ndugu zangu, vitabu vinavyotungwa hivi vyote kuna mahali vinafikia vinatoka tamu yake. Utaona kuna new syllabus, mara kwa tolewa vitabu kadhaa, mara kwa tolewa vitabu hivi, mara syllabus ile imeharibika yatolewa nyingine, mara katiba hii ni ya zamani yataka kufanya marekebisho, yatakaiende na wakati uliopo. Lakini angalia Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, Qul, sema Muhammad, la in ijtama'at al-insu wal jinnu, endapo watakusanyikana majini na wanadamu wote kwa jumla wawe kitu kimoja, ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, lengo lao kukusanyikana kwa kitu kimoja, wailete mfano wa hii Qur'ani. La ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wa Qur'ani, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana baadhi yao kwa wengine. Majini na uwezo wao wa kijini na wanadamu kwa akili walizopewa, Waje wakusanyikane wale maprofesa katika majini, wale maabakari katika wanadamu, wakusanyikane ala an yatu bimithli hadha alquran, kuleta mfano si Qur'ani, walete tu ambacho kwamba kitafanana na Qur'ani. La yatuna bimithlihi, Qur'ani yatuambia hawatoleta mfano wa Qur'ani, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata wakiwa wasaidiana wao kwa wao hawatoweza, kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia ndani yake, lau kana min indi ghairi llah, lau Qur'ani ingekuwa haitoki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ndani wangepata kuna ikhtilafu nyingi sana. Lakini Qur'ani yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kila anayejaribu kuitia illa Qur'ani hujitia illa yeye. Kila anayejaribu kuitia kasoro Qur'ani hupata kasoro yeye. Kila anayeiona Qur'ani haiendi na wakati hujiona yeye ndiyo yuko nyuma ya wakati, Qur'ani iko mbele ya wakati. Qur'ani imezungumza masala ya safari na usafiri, kazungumza ikasema, walbighala walhamira litarkabuha wazina, walkhayla walbighala walhamir. Imezungumzia farasi, imezungumzia nyumbu, amezungumzia punda Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Asema litarkabuha wazina, kupanda na ni pambo kwenu. Wayakhluqu ma la ta'lamun. Mwenyezi Mungu kwenye usafiri akasema aumba ambacho kwamba hamkijui. Kila wakati mulipo mahali mupo kuna usafiri hamjauona, utakujaonekana kizazi cha mbele. Ikiwa waliokuwa nyuma walikuwa na farasi na ngamia, wakaja watu wakaona magari, wakaona na train. Sisi tumekuja tumeona mpaka na ndege na vitu vingine, kisha na wengine mbele watakuja kuona vingine zaidi ambavyo kama tumeviona sisi. Qur'ani iko mbele bado, na Qur'ani imezungumza mengi ambayo kwamba walipokuja kuchunguza wakaona Qur'ani imetangulia zamani kusema yale ambayo kwamba wao wameyaona kama ni wavumbuzi. La in ijtama'at al-insu wal jinn, endapo watakusanyikana majini na wanadamu, ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an, kuileta mfano wa Qur'ani, la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta mfano wake, walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana baadhi yao kwa wengine. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuulizwa, aliwahi kuambia masahaba, inna lillahi ahlin, Mwenyezi Mungu ana watu, Mwenyezi Mungu ana watu wake. Si kwamba wengine sio Mola, sote tumemwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud asema katika maneno yake, iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, fa inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yu'adhibu qalban, hauadhibu moyo, wa al-Qur'ana, umehifadhi Qur'ani. Maneno ya Ibn Mas'ud, isomeni Qur'ani kwa sababu Mwenyezi Mungu hauadhibu moyo ambao kwamba umehifadhi Qur'ani, hauadhibiwi. Bali katika baadhi ya riwaya tuambiwa hata mwenye kuhifadhi Qur'ani ardhi haimuozeshi akienda kuzikwa. Akija kifukuliwa atapatikana ni mzima vile vile alivyozikwa, kwa sababu Qur'ani yuko nayo katika kifua chake. Ibn Mas'ud asema isomeni Qur'ani kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauadhibu moyo ambao kwamba umehifadhi Qur'ani. Inna hadha alquran, kisha akasema Ibn Mas'ud kwamba hii Qur'ani hii ma'dabatullah, ni uandazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqbalu min ma'dubatihi mastata'tum, kubalini uandalizi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala kiasi mwezavyo. Umealikwa mahali wewe ukaandaliwa kila maandalizi, mwenye kuandaa atafurahi ikiwa uandazi wake utaufurahia. Amekuwekea chakula kile, amejikatua kile, amefanya hichi, amefanya kile, labda ametia madeni mahali kukufurahisha wewe mgeni wake, akakuwekea kila aina ya vyakula, kisha ulipokuja ukagusagusa vyakula vyote ukamwatia yeye na familia yake, labda ndio watu wawili, wewe ukagusagusa, utaona amenitia hasara karibu shilingi 5,000 8,000 nimeweka kwa ajili yake, amekuja na wanawe na mkewe, wamegusagusa, wamenitia hasara, vingine napeleka wapi? Alikuwa labda hana mpango kugawanya chakula, amekuandalia, imejaa, peleke kwa wengine. Sasa hii Qur'ani ni uandalizi, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia na kutupa hii Qur'ani. Faqbalu ma'dubata Allah, ikubalini jamani ule uandalizi wa Mola, ukubalini kiasi mwezavyo, ukubalini uandalizi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahabba alqur'ana, yoyote mwenye kuipenda Qur'ani, falyabshir, na achukue bishara njema. Man ahabba alqur'ana faqad ahabba Allah, Mwenye kuipenda Qur'ani amempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila anayesikia Qur'ani akakaa mahali yuisikiza vizuri namna inavyosomwa, basi amempenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume apita kwa moja kati ya masahaba usiku, amsikiza namna anavyosoma Qur'anul Karim. Asubuhi ya kutana naye amwambia, laqad sami'tu albariha, nimesikia wakati wasoma jana wewe, nimesikia unavyosoma Al-Qur'anul Karim. Akamwambia, laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud, umepewa nzumari, umepewa sauti nzuri zile walizopewa alu Daud. Qur'anul Karim. Mtume kwa kikana masahaba amwambia, iqra alayya alquran, nisomee Qur'ani. Sahaba amwambia, ya Rasulullah, aqra alayka wa alayka unzil, nikusomee Qur'ani wakati Qur'ani imeshukia kwako? Amwambia, naam, inni uhibbu an asma'aha min ghairi, mimi hupenda kuisikia Qur'ani kwa mwingine akiisoma. Hapa tuna maCDs tele ndani ya majumba. Kuna uwezekano masikitiko makubwa ikawa mtu ndani ya simu yake amekosa hata Qur'ani hana, si Qur'ani ya kusoma wala Qur'ani ya kusikiliza. Lakini ukimuuliza kila nyimbo mpya iliyotoka imejaa katika simu yake. Ishatokea mahali mtu kwenye sakaratul maut, mtu yataka kufa, watoto hawakusoma. Alipokuja jirani akasema, basi jamani, hamna hata CD ya Qur'ani mkamwekea mzee wenu? Pia nyumbani hakuna CD za Qur'ani, hakuna hata kaseti ya Qur'ani jamani, hamna nyinyi hapa, hamna misahafu, hakuna. Ndani ya nyumba ni CD za kila aina za uchafu, lakini Al-Qur'anul Karim hakuna ndani ya nyumba kama hiyo. Ndugu zangu, masikitiko makubwa ikiwa tuitupa Qur'ani, masikitiko makubwa ikiwa hatuifanyi kazi Qur'ani, masikitiko makubwa ikiwa watoto wetu hatuwafundishi Qur'ani. Nimalizie ndugu zangu kwa muda ambao umetubarikilia. Qala Ikrima, Ikrima asema, man qaraa al-Qur'ana, yoyote mwenye kuisoma Qur'ani, lam yuradda ila ardhilil umr, hatoregeshwa katika umri wa unyonge. Mwenye kuisoma Qur'ani hatofikishwa kwenye umri wa unyonge, ule umri wa kuwa anayetoka humjui na anayeingia humjui, mwanao amuita ni mkeo au mwanao amuita ni mumeo, maanake akili ushapiswa, hufikishwi huko ikiwa Qur'ani umeitambua na umeisoma. Na waangalieni wote walimu waliofanyia kazi Qur'ani, atakufa bado akili zake ziko sawa, hata kama ameparalyze mguu na mikono, ameparalyze mwili, lakini akili zake zitakuwa ziko sawa. Anaingia mtambua nani, anayetoka nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataitoa roho yake akili zake zikiwa ziko salama, kwa sababu ndani ya akili yake kuna maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Mas'ud, Mtume Ibn Mas'ud asema, inna hadhihi alquluba, hizi nyoyo ndugu zangu, awiya. Ibn Mas'ud asema hizi nyoyo ni kama vyombo, nyoyo zetu hizi ni kama vile vyombo. Fashghiluha bilquran, hivi vyombo, hizi nyoyo zishughulisheni na Qur'ani, msizishughulishe na vitu vingine. Wala tushghiluha bighairi, wala msizishughulishe nyoyo na vitu vingine, zishughulisheni nyoyo zenu na Alquranul Karim. Maanake someni Qur'ani, hifadhini Qur'ani. Aweza mtu ikaanza nyimbo ya Kihindi kutoka mwanzo mpaka mwisho amehifadhi Mkihindi, na hata hatambui kwa semwa nini, lakini kwa kuwa amependa amehifadhi nyimbo ile kutoka mwanzo, akianza mwimbaji wa Kihindi mpaka mwisho. Na labda wewe ukikosea kwambia hakusema hivyo pale, anasema namna fulani namna fulani pale, licha neno hili, wewe hujui, na hata maana yake nyimbo hiyo hajui. Lakini mwambie tusomee angalau suratul Fatiha, hajui wala hatambui. Inna hadhihi alquluba awiya. Ibn Mas'ud asema hizi nyoyo ndugu zangu ni vyombo, fashghiluha bilquran, zishughulisheni nyoyo zenu kwa Qur'ani, wala tushghiluha bighairihi, na msizishughulishe nyoyo zenu kwa vitu vingine visivyokuwa Qur'ani. Hifadhini Qur'ani, someni Qur'ani. Na Qur'ani mashaallah sasa imefikia mahali tafsiri kila lugha. Msomali tafsiri ya Kisomali ipo, Umzungu tafsiri ya Kizungu ipo, Umswahili ya Kiswahili ipo. Ni wewe tu wakati wako utoe msahafu ukae mahali usome angalau Qur'ani kwa siku, yale maneno angalau ya kulainisha na kukutia imani katika moyo wako. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wale waumini wale ambao kwamba akitajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao zaingia uoga, na kukisomwa Qur'anul Karim nyoyo zao zaingia babaiko. Zadatuhum imana, huzidi iman wanapoisikia Al-Qur'anul Karim. Qala Hasan al-Basri rahimahullah, nazala al-Qur'anu liyudabbar, Imeteremshwa Qur'ani ili izingatiwe, wa yu'mala bihi, na ifanyiwe kazi. Fattakhidhu tilawatahu amala, fanyeni kuisoma Qur'ani ni kazi. Mtu asione kusoma Qur'ani ni kupoteza muda. Kaa ukijua kwamba wakati nasoma Qur'ani nimefanya kitu kitukufu kuliko kukaa ofisini kutia pesa. Umesoma neno la Mwenyezi Mungu wewe. Leo kuna watu waweza kukuelezea kwambia wewe wajua Diamond amesema kitu fulani. Yaani yukupa mawaidha lakini kupitia maneno ya waimbaji. Hakupi mawaidha kupitia maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam au maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa bi ayi hadithin ba'dahu yu'minun. Ni mazungumzo gani baada ya Qur'ani mtakuwa na imani nayo Waislamu? Qur'ani ndiyo mwongozo. Anapokuwa ameteleza mtu katika maisha yake, mwedhe na kumkumbusha kwa Qur'ani, si kwa maneno ya waimbaji, si kwa maneno ya alfulela ulela ambayo kwamba yako mtaani. Qur'anul Karim. Umepata kitu kizuri sema masha Allah. Umepata kitu kizuri sema subhanallah. Umepata jambo la kufurahisha mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo muongozo inavyotuongoza Al-Qur'anul Karim. Lakini leo tuko wapi sisi na kitabu kama hichi? Qala Ibn Mas'ud, neno la mwisho ndugu zangu, Ibn Mas'ud asema al-asal, hii asali ndugu zangu, shifaa'un min kulli da, ni dawa ya kila gonjwa asali. Sahaba alikuja mbele ya Mtume alayhi wasallam akamwambia Rasulullah, tumbo langu la uma. Akamwambia isqihi asal, nenda kalinuishia asali. Akaenda akanwa asali, akija mwambia Rasulullah, umezidi uchungu. Akamwambia nenda kanwe asali. Sahaba akaenda akanwa asali tena, akija mwambia Rasulullah, limezidi tumbo langu kuuma. Mwambia nenda kanwe asali. Mara nne alimwambia nenda kanwe asali. Sadaqallah. Mwenyezi Mungu ni mkweli, hawezi kutuambia kwamba asali ni pozo kisha wewe kadri unavyokunwa iwe hupoi. Kumbe lilikuwa ile kuuma ilikuwa linatengeza tumbo la safisha likatoa uchafu wote, mashallah akapoa kabisa. Ibn Mas'ud asema al-asalu shifaa'un min kulli da, asali ni dawa ya kila gonjwa. Wal Qur'anu shifaa'un lima fi sudur, na Qur'ani ni dawa kwa yaliyomo vifuani. Ndugu yangu, kila mmoja ana stress zake hapa. Kuna mtu ana stress za kazi, ana stress za family, ana stress za lile na lile. Soma Qur'an. Mtume sallallahu alipokuwa na stress, amfiliwa na mkewe na Khadija, amfiliwa na ammi yake Abu Talib, ikaitwa ni amul huzni, mwaka wa huzuni, stress zimejaa. Kuna zaidi ya kuondokewa na unaowapenda, ni stress kubwa. Mwenyezi Mungu alimpumbaza na nini? Suratu Yusuf, akamteremshia Suratu Yusuf, pumbaa nayo hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yaeleza kisa cha Nabiullah Yusuf alayhi salam, amweleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yeye alipitia haya na haya na haya na haya, lakini mwisho akaja akapata faraja na akawaokoa ndugu zake kutokana na dhiki walizokuwa nazo. Kwa hiyo na wewe dhiki unazozipitia, wako waliopitia mfano wa hizi na faraja ikawakuta. Ndugu zangu, tuisomeni Qur'ani, tuifanyieni kazi Qur'ani, tuwasomesheni watoto wetu Qur'ani, kwa sababu hakuna akiba njema ambayo kwamba utaweka kwenye moyo wa mwanayo zaidi ya Al-Qur'anul Karim. Umeshindwa kumfunza mwenyewe mwanayo, gharamia ilmu mwanao atambue Qur'ani. Sikia aibu mwanao akikosa kutambua dini yake. Hii shule twasoma, sote tumesoma, kuna waliofika class 8, kuna waliofika form 4, kuna waliofika university. Biha wa neema. Lakini wako universities wangapi jamani sokoni ambao kwamba hawana kazi? Wako universities wangapi ambao kwamba wauza maji? Na ni watu ambao kwamba wamekuwa na majibu mazuri za university. Lakini nitafutieni mtu aliosoma dini ambaye dini imemtupa. Mtafutieni mtu naambieni huyu alifika mpaka kulia, alifika mpaka doktora, huyu alikwenda mpaka akapata master kwenye masala ya kidini, kisha akawa yuko mtaani ya zura hana la kufanya. Tafutieni. Sababu dini haitupi mtu, waifanyia kazi Al-Qur'an, Mwenyezi Mungu atakuletea riziki yako hata kama iko wingu wa 10 kama uko, atakuletea riziki ile, kwa sababu kukaa kufunza watoto Al-Qur'anul Karim. Jamani, kuna baadhi ya watoto lugha zao ni ngumu kuja kumtamkisha maneno ya Qur'ani, lakini afikie mahali jiwe mpaka litamke na litambue Qur'ani. Mwenyezi Mungu hakuwati peke yako. Lakini wangapi walioiacha Qur'ani? Jamani, amefika class 8 huyu reciprocal ama vitu vingine mnavyokuwa ni marab.